Found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath.
Wewe. Aye. Aye. Ma. Ongelesha ya ng'ololchi tugul sipkong'ololchi baba eng yun bas kobanda. Bas.
Nakutakia
Kila la heri kwa ndoa yako.
Na
Iwe ni ndoa ya baraka, na tunakutakia anza maisha mazuri na tutakusupport
mpaka mwisho. Carry more than just secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema, kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema, kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami,
Bibi na bwana harusi, sisi wote tutasimama.
Pole pole, pole pole.
Nani?
Julius Muchiri.
Mlikubaliana na mama ama ni wewe na msichana peke yako?
Tulikubaliana.
Ndiye yeye patia yeye aseme.
Mimi ni mama, tumekubaliana kupeana msichana wetu.
Asante. Kanisa haitaki maneno ya ukarabati. Saa zingine msichana anakubaliana na mama ama msichana anakubaliana na baba. Tunataka wote wawili wakubali. So ni wote wawili ndio wale sana. Kwa hiyo asante sana familia hii. Asante kwa kutunza na kuleta msichana kanisani. Nani anapokea msichana huyu siku ya leo?
Ni mimi baba, kwa majina ni Enoch Nyandoro.
Asante. Wewe peke yako ama mama alikubali?
Tumekubaliana kama familia na mama ako hapa atasema neno.
Hapana. Nani anajua? Patia aseme mwenyewe.
Ni mimi ni mama na tumekubaliana tupokee msichana.
Wewe ni mama nani?
Mimi naitwa Rebecca Nyandoro.
Asante. Tutaki kesho useme sikukaribisha. Unasalamia huyu, unasalamia huyu. Asante sana. Hawa ni wazazi. Nasema asante, umesalamia msichana, umesalamia msichana na kuambia karibu. Ikalakwet akine ilenji karibu itakat. Kongoi missing. Yule pia aliletwa. Naona leo anatembea kana kwamba hakanyagi chini. Very good. Salamia hawa wazazi sasa, ukiambia hawa asante. Yes. Asante sana. Naomba sasa nyinyi wazazi, shika hiyo mkono ya msichana yenu, shikeni mikono yote miwili mkutanishe namna hii. Baba shika na hiyo mikono ya kulia, mtoto anapeanwa. Shikeni mtoto yenu na muweke kwa hiyo mikono yenu. Weka hapo.
Asante.
Haya, tuombe sasa. Baba wetu tupendaye, leo hii familia mbili inakutanishwa kupitia kwa watoto wao. Asante kwa sababu ya msichana huyu na kijana huyu. Baada ya kuanza uhusiano, imebidi hii mkutano wote waweze kuacha shughuli zao kwa ajili ya kushuhudia ndoa yao. Naomba baraka za pekee ziweze kukaa juu yao. Anapopokea msichana huyu kwa njia ya pekee, endelea kuonekana katika maisha yao. Bariki mkutano huu kwa ujumla, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Basi nataka sasa mpate nafasi, kwa sababu mmepeana msichana yenyewe. Sasa tafuta namna, alafu mwache wenyewe waanze maisha yao. Hii maisha yao. Yes. Tunaanza sasa safari. Nakuja pole pole. Nyinyi mwingie nyuma.
Allan pamoja na Stella wote ni washiriki wa kanisa hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kiboiboen amu tumdo. Kiboiboen amu tumdo. Kameche alecho achek tugul chekakebwa ni kwamba tufeel kwamba tuko katika kikao cha Mungu. Na ningependa nichukue nafasi kwa sababu ya kanisa hili wako na viongozi, na hapa mbele tuko na elder wetu Elder Cheptile, atawasalimu. Asante Elder Cheptile.
Wapenzi wa Mungu, hamjambo? Mubarikiwe katika shughuli ya ndoa siku ya leo.
Asante mama.
Katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Karibuni.
Mama ya
Thank you.
Asante.
Basi Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Julius Bushene, familia ya msichana. Tunasema tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunasema karibuni kwa sherehe ya watoto wetu. Karibuni sana.
Asante mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Innocent Bushene. Tunasema karibuni tuenjoy kwa sherehe ya watoto wetu.
Asante.
Kristo, Kristo hamjambo. Awatoke kainetab Kristo ale chamgei. Ya pili, ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, maana ametuleta pamoja tuweze kuunganisha watoto wetu, na kwa baraka hiyo ambayo Mungu ameweza kutuwezesha. Msichana huyu tumemfundisha, tumemlea kwa kanisa mpaka leo tunakaa ndoa kama kanisa. Wa pili ni rasmi aendeleshe kazi mahali alikuwa amefikia.
Asante mchungaji wetu.
Karibuni tufurahie sherehe ya watoto wetu.
Asante MC wetu sasa.
Ongea kwa karibuni sana.
Asante kwa sababu
Nataka nishukuru kwa siku ya leo. Mimi ni mchungaji natoka mji wa Eldoret, district inaitwa Alasiri, na mimi pia ni kiongozi ya nyumbani. Leo naanza. Nimezoea sana kufunga ndoa mapema na sijazoea kukaa kanisani kwa muda. Kwa hivyo nitachukua muda fupi ili at least niweze kutoka hapa at least kabla ya hajafika saa 8. Kabla ya saa 8 tutakuwa tumeondoka hapa. Hata ikiwezekana ni saa 7 na dakika 35. I want to squeeze my program iweze kufit that time ili tuweze kuendelea. Hii ndoa haijatangazwa tu hapa, imetangazwa katika serikali ya Kenya siku 21 na ikamaliza siku 7. Ukiwa na shida leo kwa ndoa kama hii, hauwezi kuja kwa pasta, unaenda kotini. Hata kama utakuja na mtoto mwenye anafanana na hii jamaa, nitaambia wewe beba kwa kotini. Na you get that? Sisi hatuna powers kwa sababu serikali, sisi tuna own vitu ya serikali. Ya kwanza ambayo mimi na own ya serikali ni license yangu ambayo inanipatia authority nifunge ndoa, inatoka Attorney General's Office. Ya pili, kuna kitu ambacho kinaitwa registrar certificate. Registrar kusimama na msichana huyu, wamefanya kazi kubwa. Na kama kuna kitu ngumu inakauka pande hii na pande hii inakauka, lakini unapambana tu, ndio unaona walikuja at least wakaweza. Si kuona mwenye alianguka mtihani, usibahatike. Nawaombea sana, Mungu awasaidie. Wakati mmoja pia nanyi muolewe na kanisa. Amina. Salamia hawa watu namna hii. Thank you so much. You look very nice and very smart. Kuna mtu amewaambia you are smart. Nimewaambia hata hawa wasemangi wanaona tu macho. Chungeni sana ili wakati watu wamejivaa Walipangana the whole night kutengeneza nywele and then without recognition. That is very bad. Kuna wajamaa hapa walitembea kana kwamba hawa ndio wanaoa, mpaka wengine walikuja wakashikana wakawa confused hapo, lakini usiite sherehe ya wenyewe. So simameni Bwana, you have done us proud, you look smart. Simameni pia tuweze kuwatambua. Ah, you look nice. Ah, unaonaje wa jamaa? Wako smart. Wengine wa jamaa tangu wazaliwe, lakini wamebahatika leo. Congregation and tell them welcome to my wedding.
Okay. I want to say thank you for coming. Feel free na tusiende kaa hatujakula.
Hiyo hatufanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Feel free and welcome to our day.
Asante sana. Nasema feel free and welcome to our day. Amina. Today is English. Kwa kuwepo kwake katika Kana ya Galilaya, Yesu alihudhuria harusi na alikuja purposely. Miujiza ya kwanza ilifanyika katika mahali pa harusi. Why? Kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo Biblia naweza kutupatia na kusema ya kwamba linapaswa kuchukuliwa kwa heshima. Jambo hili pia Takatifu aliweza kuibariki na kuheshimu kwa kuwepo kwake. Paulo akasema kwamba haya haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi kati yetu na Kristo. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka wala kwa uzinifu na usherati, bali kwa heshima na kicho cha kumcha Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana wakati ya mahitaji ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo hawa wawili wameweza kuja mbele yenu siku ya leo ili waweze kuunganishwa, waweze kukaa pamoja siku zote za maisha yao. Kwa hivyo nataka tu niulize swali moja, Allan, ulipofika jana, kuna kitu umekumbuka ya kwamba unataka kukataa hii harusi ifanyike? Labda ulipolala ikaendesha yeye asikii leo. Patie naye. Kuna jambo unaweza sema Stella usimuoe leo. You know, you have a right ya kusema
Hakuna.
Hakuna. Stella, ulipokuja unakalala maneno ilibadilika ama bado iko kwa Allan? Iko hivyo. Asante sana. Sitaki useme ni kuna watu walikumbuka siku moja na akasema hiyo sitajibu, na ikawa ngumu tukaenda nyumbani. Kwa hiyo ukisema pia unakumbuka jambo itakuwa nataka hiyo mic kuja hapa kwa sababu kwanza nataka hii kitu iko mbali sana na mimi. Songa pande hii, nataka mkuje hivi halafu mkaribiane. Allan, peana sasa maua, bado huyu msaidizi yako peana maua hiyo sasa. Yes, nataka mshikane mikono. Kabla ya kushikana mikono, toa hii net tuweze kuonyesha, toa hii net yake ili ujue. Hata ukikimbia ni sawa. Ni sawa. Huyu ndio msichana kabisa uliamua ukawacha wengine na tukashikana naye.
Ndio.
Shika mkono yote mbili sasa. Shikana na muangaliane hivi. Yes.
Nashuhudia
Kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote.
Sina pingamizi lolote.
Nisiunganishwe na ndoa na
Nisiunganishwe na ndoa na
sema jina lake.
Allan Onduso.
Anataka kujioa yeye mwenyewe. Ninawaambia vile hapa ni ngumu sana. Asante sana patia huyu msichana huyu, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote nisiunganishwe kwa ndoa na.
sijui pingamizi lolote nisiunganishwe kwa ndoa na Allan Onduso.
Very good. Umejaribu sana. Haya, na haya maswali utaniambia kama utakubali, utasema ndio nakubali. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Yes, I do.
Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wote wengine utadumu naye siku zote za maisha yenu?
Yes, I do.
Very nice. Patia huyu. Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Yes, I do.
Very good. Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wote wengine utadumu naye siku zote za maisha yenu?
Yes, I do.
Thank you so much. Haya, nataka sasa useme haya ukinifuatia, na wasi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Allan Onduso
washuhudie ya kwamba mimi nani nakutwaa wewe nani uwe mke wangu halali kwa ndoa,
nakutwaa wewe Stella Chepngetich uwe mke wangu halali kwa ndoa, niwe nawe
niwe nawe na kuambatana nawe katika siku njema na katika siku mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapokutenga,
na kuambatana nawe katika siku njema na katika siku mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenga.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu. Patia kuhusu yeye na kuambia ndio nakupatia ahadi yangu. Asante, asante. Sema haya ukinifuatia, na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Stella Chepngetich
washuhudie ya kwamba mimi nakutwaa wewe nani uwe mume wangu halali kwa ndoa,
nakutwaa wewe Allan Onduso uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapokutenga,
mpaka mauti itakapotutenga.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu na kwa mambo haya
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Patia sasa. Wow. Wow. Haya. Basi nataka mshikane tu mkono, tusiwachane mkono, kuweza kuunganishwa pamoja, na wametoa ahadi kila mmoja kwa mwenzake kwa kushikamana mikono. Mimi Pastor Moses Kiplagat Koech, kwa mamlaka ya neno la Mwenyezi Mungu na mamlaka ya nchi ya Kenya, natangaza ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tupatie sasa hiyo, piga magoti tuweze kuomba.
Haya, pigeni magoti sasa. Haya, tuombe. Baba wetu wa mbinguni, mchana wa leo mkutano huu pamoja na mbingu wameshuhudia ndugu Allan na dada wetu Stella wakiunganishwa waweze kuwa mke na mume. Wabariki hawa, waongoze, wape maisha mazuri, bariki nyumba yao, bariki kazi ya mikono yao, wape watoto wasichana na wavulana ambayo wataweza kutukuza naye jina lako. Hii nyumba ambayo imeanzishwa leo iweze kuwa mfano kwa nyumba zingine ya kwamba kukutegemea Mungu si hasara. Asante kwa sababu watakutumikia katika ujanani mwao, utatunza pamoja na wazazi wao, ndugu zao na jamii zao, waweze kuwa ya mibaraka katika kanisa hili, na zaidi ya yote waweze kuwa mibaraka hata katika nchi hii. Wawezeshe wakiwa na challenge yoyote katika maisha yao, wanapokuita Mungu sikie maombi yao, uweze kutetea, kwa sababu wamekuja mbele ya mkutano huu siku ya leo, wameonyesha heshima kubwa ya kwamba Mungu wangependa uweze kuwabariki. Asante kwa sababu tutakapokuwa tukiweza kuondoka hapa, wanaondoka wakisema kwa mioyo yao, tumekuwa pamoja nawe. Vile ulihudhuria harusi katika Kana ya Galilaya, hudhuria harusi na ndoa ya siku ya leo. Tembea na wao mpaka kule nyumbani na hata katika kazi zao, wacha jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu mchana huu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Ambia jambo tu moja, kila familia usema neno moja, alafu muombee hawa mkiwabariki siku ya leo wanapoanza maisha yao. Ile maneno mliambiwa tu kama mlikuwa tunajua, na msisikie maneno ya nyumba ya watu. Utakuwa unakaa katika mkono ya kulia. Yala. Kazi yako itakuwa kusaidia, utakuwa unasaidia hii. That is why mimi msaidizi ya kushughulika. How do you see that family?
25. Amina. Ndugu Allan anakuwa mzee rasmi. Amina. Tunawatakia mema. Kwa hivyo nyoshe sasa mikono yenu mkipokea salamu kutoka kwa watu wote, ukisema asanteni kwa kufika. Thank you so much. Mungu aweze kuwabariki sana siku zote za maisha yenu. I need you now to sit down so that I present a message before we go for another activity. Usiwachane mikono, utawachana tu jioni mkifika nyumbani. Leo hii ni kushikana tu throughout. Hiyo ndio kazi yenu na hamutaweza kukuwa na kazi nyingine. Sema wamenyosha mikono yao juu ya hii familia mpya. Ndugu Allan na dada Stella, wabariki, watunze na waongoze. Wasipatie nafasi shetani kuvunja nyumba zao. Siku zote waweze kuishi wakitafakari juu ya wema wao. Wapatie maisha mazuri, wapatie watoto wasichana kwa wavulana, patie mali ya kutunza nyumba yao. Wasisahau ndugu zao, wasisahau dada zao. Naombea hata katika kijiji, wacha hii nyumba iweze kuwa ni ya baraka ya pekee. Leo hii wanapotoka katika kanisa hili, wanaondoka wakitangaza neno lako. Kupenda kutenda mema kwa kila mmoja. Tunapoondoka kuelekea nyumbani kwa sasa, naomba kila familia iweze kubarikiwa. Usituache Mungu. Kumbuka watoto umetupatia, kumbuka wazazi umetupatia, kumbuka majirani, kumbuka marafiki zetu. Zaidi ya yote, utakapokuja Yesu, wacha familia zetu na familia hii ambayo imeanzishwa leo ipatikane katika ufalme wako. Tunakushukuru kwa sababu umesikia maombi yetu kwa jina la Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Tutarudisha. Haya, asante sana DJ. Wimbo wa kumarch. Wakale mamadoji kama anatomi bwana harusi tafadhali ukekojikei. Kikajikei kunon. Kikajikei kunon. Haya DJ. Na tutaharakisha hivyo. Haya. Haya, sasa. Haya, wazazi wa msichana, msichana. Ongea kuno. Hapa mbele.
Cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, na Neno alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Neno, yatapita. Neno lake Mungu,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lake Mungu,
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Vyeo vya kisifa vitapita, na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo.
Agano la Kale
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
na Agano Jipya, neno
Wale na Stella ambao wanatoka Mlima Kenya. Twende tu. Twende tena hiyo. Tuanze tena. Ikuje nije. Zunguka na. One more time. Zunguka na. Ikuje nije. Twende tu. Isikae sana. Twende one more time. Zunguka. Kuja tu. Twende. Ikawa anataka kumbuka. Leta DJ. Pole pole tu. Pole pole wewe.
Sasa nataka wapatie special dedication ya. Hey. Asante. Asante. Asante DJ. Asante DJ. DJ. Sasa Allan na Stella wanataka kushusha nyavu ya ukapela. Wanataka kushusha nyavu ya ukapela wakienda kuketi chini. Lakini kabla waketi, nitaomba daddy na mama wakuje wapatie mkono. Walimwambia. Asante. Ati nini? Yes. Hey, kuja. Wapi Kalina mom? Kalina mom, please. Wapi mashangazi? Shangazi wala. Shangazi wala. Wapi shangazi wala? Shangazi, shangazi. Auntie. Haya, shangazi, twende tu. Auntie.
Asante. Haya, tumalizie sasa. Ehe. Kabisa. Hey. Asante. Asante sana. Asante. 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 Ehe. Asante sana. Wewe, asante. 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 Tumemalizia sasa. Asante. Asante. Asante, asante.
Tumefika wakati nyingine pia ambao tunaona saa zimeenda, lakini wacha tuamini na tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wetu wa mbinguni kwa wakati huu, kwa
Watoto wangu najua mko njaa, lakini chakula iko inakuja. Nachukua nafasi hii, ni siku yangu ya kwanza. Pea mama chai, ni kama ndio sababu anapiga kelele, chai inakuja. Ni siku yangu ya kwanza kuitwa Korega, kwa lugha nyingine Bamwai. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa umbali huu. Kwa sababu masaa imeenda, ningefanya introduction ya familia yetu kwa haraka. Wenye wanijui kwa majina, naitwa Enoch Bokombe Nyandoro. Hapa muko ndio nyumbani kwangu na familia yangu. Kabla niite familia yangu, ningependa, iko marafiki zangu ambao wametoka mbali, ningependa kuintroduce wengine.
Wangu akanitangulia Naivasha, nikamfuata. Bahati mzuri akapata mzee na mimi nika witness hiyo ndoa. Allan akizaliwa, Allan unaniona, hatujaonana na Allan akiwa hivi mpaka saa hii, but wazazi bado tuko na wao, ni marafiki wetu. Tukiwa Naivasha mimi ni shemeji na bado ni shemeji mpaka saa hii. Abo Kapchemosit biikab Kapkeny, chito noyo abo Kapng'enyo. Ko nashukuru Mungu sababu isipokuwa ni miaka zaidi labda ya 20 bado tunakumbukana, na mzee aliponipigia akaniambia kuna sherehe, nilisema nitakuwa witness number 1 na nime
Na hapa ndio nilikaribisha, nilikuja hapa 2007 nimekaa naye, lakini mimi ni mkazi wa Lugari County, ingawa nimekulia hapa Uasin Gishu. Mtoto wetu tunakuombea mazuri vile mmeanza harusi yenu, na wale wote mmekuja, tumewashukuru kabisa. Mungu awabariki, asante.
Ndugu yangu nashukuru. Na mimi naona sahani tuko nayo, kila mtu ako na yake. Sasa huyu mama ambaye ndiye ako karibu nami kwa sasa ndio mama wetu, sababu hatuna baba ama mama, walipumzika. Huyu ndio mama yetu, ndio bibi.
Sasa mtoto wetu nani Stella, karibu nyumbani. Sina mingi ya kusema. Mungu azidi kutuonekania, tuwe tukiombeana. Ni asante.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Kwa majina naitwa Piria Okwena, kijana ndugu ya Enoch Mabili. Asante sana.
Kitu tusikuambia, wakati tulizaliwa hawa mama wawili walikuwa already, tukianza kujua, tukienda primary walikuwa wameoleka kwetu. Sasa ni wamama wetu. Kwa hivyo hiyo miaka kidogo vile unaona hawa ni wamama wetu, hata kando kuwa bibi wa ndugu zetu. Asante.
Hamjambo. Yeah. Mimi kwa majina naitwa Lucina Nyandoro, vile mmesikia ni wanne katika hiyo familia ya Nyandoro, na nataka kuongea kuhusu huyu msichana wetu Stella. Wakati ambapo walikuwa urafiki na Allan, Allan aliweza kumleta kwangu, mimi naishi Nakuru na pia Stella alikuwa anasoma KMTC Nakuru, na nilianza kumjua tangu mapema. Wamekuwa wakitembea kwangu mara kwa mara na ninafurahia, nawafurahia sana, nawatakia kila la heri katika ndoa yenu, na nataka niwaambie kwamba katika ndoa vile mliweza kuelezewa kuna mambo mengi. It's not a bed of roses, na hata kama ingekuwa ni bed of roses, roses pia ziko na nini? Na thorns. So ni kwamba mtaishi kwa hii ndoa mkimtegemea Mungu. Yeye ndiye ataweza kuwaongoza na anaweza kuwalinda ili ndoa yenu iweze kuwa ya kufaulu. Mungu aweze kuwabariki. Asante.
Mama huyu ndiye anamfuata, lakini yeye atangoja kidogo. Sasa dada yetu mkubwa atafanya introduction yake. Karibu.
Umati wa harusi na wasalimu nyinyi nyote, hamjambo. Hamjambo tena. Chamegei tugul. Chamegei tugul. Mmeongea hivyo. Mwairire. Amen. Sasa tuko pamoja. Sisi tumekuwa watu sasa tumekuwa familia moja. Huyu Mkisii na huyu Mkalenjin, sijui nimesema vizuri. Tukikuwa pamoja hivi tumekuwa familia moja. Niseme kwa ufupi, mimi ni Esther Nyaboke, ndio msichana mkubwa wa kina Enoku. Enoku ni kama watoto wangu ambao nimelea wakiwa wadogo, na sasa tumeona matunda. Allan ni wajukuu. Sasa maneno haya tukiyafikia tunakuwa na furaha sana. Wengine waliniangalia wakiuliza, huyu mama anadansi kwa nini? Mama anadansi kwa sababu akiangalia anakuta ameongezeka. Mnajua leo niliongezeka? Tulikuwa watatu, sasa tumekuwa wangapi?
Wanne.
Very good. Sasa tumekuwa wanne. Kwa hivyo mama akiongezeka kwa nyumba lazima watu wafurahie na wawe na furaha. Kwa sababu mliacha mpaka mvua ikanyesha, na mimi napenda kuongea, lakini nitafupisha. Hao watoto wote wamesimama hapa ni wa Nyandoro. Kwa hivyo wakati mnasema Mrs. Nyandoro and Mr. Nyandoro, pengine mumeweka jina ya baba. Akiitwa Enoch Bokombe Nyandoro. So majina yake ni Enoch Bokombe, lakini tunapenda kutumia majina ya baba zetu. Sijui kama nyinyi mnapenda hivyo. Hapa ni kwetu. Vile tumesimama hivi, mumewahi kupenda watoto? Baba yangu alikuwa amependa yule mtoto sana sana, mpaka wakati mahali yako kalikuwa kadogo saisi, baba yetu akifa anakaita, wanatembea nako. Kumbe hiyo ilikuwa ni mbaraka. Si mmeona ameleta mbaraka? Sasa naomba mtoto wetu Stella, kwa sababu sasa tutakuwa tunasema tumegonjeka, Stella kimbie hapa, ukimbie haraka, utakimbia kama mtoto, kwa sababu sasa tumekuita mtoto. Na huyu ndugu yangu vile mnamuona, na huyu sister yangu, she's my sister, wamefanya kazi kwa hao watoto. Wacha niwaambie, hakuna siku hata moja wameniambia nisaidie school fees. Hayo maneno ni mazuri.
Wamebeba watoto peke yao. Ndio sababu nasema wale watoto wao. Helen, I'm talking to you. Onsando wako, sijui Onsando ako wapi. Watoto wako, Onsando wako, Allan yako, Stella ameongeza, mchunge hawa wazazi.
Watu wanakuja.
Very sere sere kabisa.
Lakini maisha kidogo, saa imeenda sana. Watoto wote muende mali. Jimmy, wapi bibi yako? Oscar yako na bibi yake? Mtata. Lagok na chechak chebo lagok chechak tugul chebo chetupcho ak Rebecca ak chekurenen mama lagok chechak chu tugul chu. Kondochin mwenye harusi rani. Stella, umeona hawa watoto pamoja na nyinyi.
Takibwone taketesok kokeny takebwone mi mameshek chok kokwaro lagok alak koloto kisokono oba nemie sikepchechi Yesu kongoi.
Kongoi akoi, kongoi akoi. Asante.
Sawa, asanteni mpaka hapo.
Nilifanya introduction, nilibakisha kidogo, na kama kwa sababu ya kuchanganyikiwa, kama nimekuruka utanisamehe. Tumebarikiwa na mama huyu, watoto biological children ni watatu, lakini pia tuko na wengine ambao Mungu ametubariki nao. Allan, simkuje. Lynn? Sami? Sami, Sami yuko wapi?
Yaani Allan unatangulia unawacha mimi nyuma. Umeanza mapema bwana. Unaongoza wewe. Kwa hiyo kuna tabia za wakale tena. Ngetuye tai?
Sami yuko wapi? Sawa, ni kama ameondoka kidogo. Sasa kwa ufupi, Allan ndio mtoto wetu wa kwanza pamoja na Stella. Pia tumebarikiwa na kijana wa pili anaitwa Chris Lincoln Onsando, lakini alikuwa ameenda kuletea wageni maji, ndio sababu hayuko hapa. Mtoto wetu kitinda mimba, karibu na baba, ndio huyo anaitwa Lynn Chepkemboi, ndio mtoto wetu mdogo. Lakini pia tuko na rafiki yetu mwingine anaitwa Sami, ni kama ametoka kidogo. Tumeshukuru sana, mmetusaidia kwa njia nyingi, kifedha, kwa maombi, advice na njia zote. Tunawashukuru kabisa. Mungu awabariki, awajazie mahali mmetoa, tena mpate zingine ili muweze kusaidia wengine katika maisha haya.
Acha tuanze kwanza na wamama wazazi. So, hao ndio wazazi wetu ambao walituzaa. Ukiangalia hivi. Ningependa kuita wazazi wa Stella kwanza, tangulia mbele. So hao ndio wazazi wa Stella. Ukiangalia, asante. Ningependa kila mtu akae na mke wake. Kile itakuwa mzuri. Tunaweza kufika na pia wengine wako na shughuli mingi nyumbani kwao. Stella wako wapi? Mchomba, mchomba. Wachomba wa Stella. Na tumekuwa na hao. Eh?
Muchomba no. Sasa hawa wanapatiwa.
Bwana asifiwe. Hapa ni kwa gogo ya Stella.
Stella, itabidi umezoea. Nachukua mtihani hivi. Huyu amekuwa part of the family. Amekuwa part of the family.
Stella na Allan, mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Ya kwanza, tegemea Mungu siku zote. Ya pili, soma kwa bidii, ongeza elimu. Tatu, fanya kazi kwa bidii. Asante.
Asante.
Ningependa tu kuambia jambo mbili Stella, ya kwamba tunakupenda mama, na zaidi ya yote tumekupeana kwa mikono miwili. Si unajua tunakupenda. Cha ukweli Stella, mengen o. Angechamin Stella. Ko nataka kuongea tu kwa Kikale kidogo. Kokas is, ngalen kase mama Kameche amwochi mama nebo kimasi alechi biribech Stella. Tos mekere inye gogo ile tokomining lakwet? Ako kikinet. Kongoi amu imi yotok sikose. Ameche biribwech Stella. Tokomining lakwana. Ripchigei lakweng'ung mama nenyun. Ripchigei lakweng'ung. Ak icham amu kichame akichek. Akot Allan kechomin, kichomin baba. Amu kaibunchech, kaites kaplel. Koki sokol ak kakeku 10 rani. Kongoi ak keteketocho, makitinye ng'al, kiboiboen.
Asante sana Stella. Kongoi. Wacha nimkaribishe Salama Chepkwony. Salama Chepkwony, karibu.
Meche kiamisin, kaitu rani kong'ung. Kakile kot keteke ng'oliotab Jehova. Wacha niongee Kinandi alafu Stella asikie yenye tunasema. Stella, kakile kot keteke ng'oliotab Jehova. Teke kong'ung ng'oliotab Jehova. Kale kwondo neng'om koteche konyi. Kale akong'ete kotokoimen asikobai biikab konyi akotet boisionikab konyi. Ko ngimeche mising asikochobok kong'ung mising Stella, bamwai korera, mama wa Stella, uwe rafiki wa Stella sana, alafu nyumba ya Allan isimame. Stella, mami kiy nekemwoun. Maui kot kokiteke ng'oliotab Jehova. Ikilgei mising siyai boisionikab kong'ung. Yeiyai boisionikab kong'ung ak ikimu boisionik mising komami kiy neui eng kot. Mami kiy age nekemwoun. Ngoberurok Jehova, muwe na maisha mazuri. Tunawatakia kila la heri na neema za Bwana iwe pamoja nanyi. Mbarikiwe.
Asante sana, basi karibu.
Ya pili, mimi sitachukua nafasi kubwa. Mimi langu kwa niaba ya marafiki, kwa niaba ya majirani, tumekuja kusindikiza mtoto wa rafiki yetu. So mimi naitwa Elijah Mayo, kwa niaba ya walimu ambao wako hapa. Mimi nahudumu kama katibu mkuu wa chama cha KUPPET katika kaunti ya Uasin Gishu. Na vile mnajua bwana harusi ni mwalimu. Na kwa hivyo mimi nafurahia kwa sababu memba yangu mmoja amepata mke wake mapema, kesho akiandikwa akienda shule hatasumbuana akipiga absent. So walimu ambao wamesimama hapo wasimame tu walimu, uteleze jina mwalimu tonono. Walimu tonono. Walimu wasimame.
Watu wa Solidarity Forever tusimame.
Solidarity, solidarity forever. Solidarity forever. Asante sana.
Asante.
Nimefurahi pia kwa sababu hii familia ya Nyandoro, mimi nimepata kujua mwalimu anafunza Kesup, Bwana Mwei. Nafikiri yako hapa. Huyo ni rafiki yangu sana. Sasa uhusiano wetu inaelekea kuwa ngumu na ngumu zaidi. Asanteni sana. We wish you all the best, our son and our daughter. May God give you the strength that you require to move your life on. Asanteni sana.
Salimu kwa Yesu Kristo, hamjambo. Wakata sagira logiro. Nina mambo matatu. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba asante Stella kwa sababu ulitii neno la Mungu. Sababu nilipokuwa mchungaji wako, uliweza kutii neno la Mungu mpaka ukapitia kiwango ambacho labda ulifikia.
Wacha nikueleze jambo la kujenga nyumba yako. The two of you, katika nyumba kuna vita kidogo ama kutoelewana kwa jambo. Na iwapo kama mtaenda mpaka kinyume ya mwingine na uende mpaka ukosee mtu mwingine, jambo la kwanza ni kuwa na msamaha. Mkitaka nyumba yenu iweze kustahimili, iweze kukua, lazima utie ile nyoetab kat. Jambo la pili ambalo mnastahili kuwa naye katika familia ni kuelewa mwenzako. Mzee usipoelewa mama na mama asipokuelewa, hakika jukumu la nyumba itakuwa ni ngumu. Kuna some weaknesses kwa kila mtu. Kuna weakness ya mama, kuna weakness ya mzee. So ninakueleza ya kwamba elewaneni kwa nyumba. Chukua muda kidogo sana ya kuweza kuelewa huyu mzee anastahili nini, huyu mama anastahili nini. Jambo la tatu na ni la muhimu sana, learn to appreciate each other. Jifunza ku appreciate, hata kama mzee ataleta handkerchief, hata kama ataleta sweet, hata kama ataleta sukari quarter, usianze kuning'iniza na kusema hii wazee ya watu wanaleta kiasi fulani. Kwa hivyo unanyure selele. Stella, learn to appreciate. Na hata wewe learn.
Sisi wengine tufuate.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui mimi sitaki. Vigezo,
Tukisonga mbele.
Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu.
Napatana swali moja. Hiyo swali ni gani? Unauliza na karibu sana. Yuko karibu. Asante. Thank you so much.
Viunganishi ambayo imewekwa hapo hivyo ndio keki ikuwe keki. So ni kama marriage. Kuna vitu mingi ambayo inachukua ndio watu waingie kwa nini? Kwa marriage. Ili uweze kufanya nini? Kutengeneza chakula. Utafunga leso, kisha uweke kitambaa kwa kichwa. Isifike wakati ambapo particles za nywele ipatikane kwa food, Allan naye complain. Aseme ameweka nini? Wamama wanajua wakati mwingine kitu inaangukia hapo. Ndio tumeambiwa, Allan ameambiwa nini? Uweze kumuelewa bibi yako, si ndio? Ukipata kitu, si ati umeniwekea kitu mbaya kwa chakula. Naomba Stella aweze kuomba kabla hajakata keki. Hebu uombe tu. Amen. Hata Amen. Haya, tuweze kushika.
Asante sana. Asante sana. Wapi makofi ya Allan na Stella tafadhali? Thank you so much. Asante. Thank you so much. Asante.
You are my African queen. Ooh, Lord, ooh, Lord. The only one I ever see with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way.
Asante. Thank you so much. Asante, imetosha, imetosha.
Tengenezea kwa sahani gani? Kubwa ama ndogo? Itategemea.
Ati, I know. Ati anaonja kwanza. Hey! Ati mapenzi wewe ni kushika. Hey!
Kupikia imekuwa nusu. Ehe, asante sana. Wapi makofi ya Stella tafadhali? Asante. Ni chomyet, asante sana. Hey, asante.
When I see you,
Ati
nitaona in your eyes.
Aha.
And I know when I hear your voice,
kwa kweli,
this is my choice.
Ati ukisema nini?
I'll be, this is my place. When you say nakupenda,
aha,
I feel it.
Ehe.
When you say tunaweza, I believe it. And if
Makofi bwana.
Baby.
Asante. Ati. Aha.
Niwe ningependa kukucheki. Anipendaye nimemwacha nyumbani, yeye hajui.
Harakisha kidogo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Asante, asante, asante. Ndio mama, karibu Ngoi. Ngoi hapo. Asante Ngoi, Ngoi. Asante. Asante. Hawa wawili tumalizie.
Hali yako naielewa.
Asante.
Asante. Asante. Asante. Kongoi mama. Asante sana.
Kumchoka Stella hadi sasa hivi. Asante. Kongoi. Asante. Thank you. Thank you so much. Sugoi SDA mjika. Asante. Yote yatapita. Asante sana. Neno litasimama. Mambo yote yatapita. Thank you so much.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani.
Tunaenda kusema ni asante, tunamalizia.
Raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama.
Neno litasimama. Mambo yote yatapita, yatapita.
Haya, DJ sasa leta DJ. DJ leta. Weka mikono juu. Twende chini tena. Weka mikono juu. Ruka kidogo tu. Tunamalizia. Kila kwa zawadi. Wapi handkerchief? Kila mtu handkerchief. Wapi? Yule the yeah. Sorry. Ninashopo kidogo. Are you ready for the jump up? Isikae sana DJ. Kadiri, kadiri, kadiri. Kadiri. One more time. Nataka turushe juu. One more time. One more time. Twende. Turushe juu. Haya, asante. Asante, karibu tu. Tunapeana zawadi. Tunapeana zawadi. Twende. Ehe. Asante sana, karibu sana. Thank you so much. Asante. Kuja tunayo. Asante sana, karibu hapa Allan na Stella tafadhali. Tujipange vizuri, tunaelekea keki. Haya, asante.